بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa Shaaban mwaka 1440, katika darsa ya risala Khuturatul Ibtidaa wa Shu'umul Bid'ah, تأليف فضيلة الشيخ أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المؤلف حفظه الله تعالى، قال الوجه الخامس، akiendelea kutaja mambo mabaya yanayopatikana na shari inayopatikana katika bid'a. Asema alwajhu alkhamis anna al-ibtidaa fi ad-din yufarriqu al-umma wa yumazziqu wahdataha. Anna al-ibtidaa fi ad-din yufarriqu al-ummata wa yumazziqu wahdataha. Uzushi katika dini miongoni mwa shari yake ni kuwa hufarikisha umma na kusambaratisha umoja wa umma. Katika yale mambo yanayosababisha mfarakano katika umma ni watu kuzua katika dini ya Allah. Na mimi nashangaa leo, kabla ya kuanza kusoma haya, kuwa eti ahlul bid'ah wanyosha vidole kwa salafiyin, ahlus sunna, wasema waona wale wale wantumwa kuja kufarikisha umma, wale wametumwa kazi yao kufarikisha umma. Je, kweli yule ambaye ameshikamana na misingi ya sunna na yule ambaye amezua misingi tofauti na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi nani aliyetoka nje ya sheria ilivyoamrisha? Si wewe mzushi? Kisha vipi utamnyoshia yule ambaye amebakia katika asli kuwa huyu afarikisha umma? Aliyefarikisha umma ni yule aliyetoka nje ya asli. Sasa yule ambaye amebakia katika asli ana haki ya kusema kuwa mimi sikubali kuwa na mtu fulani mpaka arudi katika ile asli ambayo tuko ndani yake. Sasa aliyefarikisha umma ni yule aliyetoka, sio yule ambaye yuko ndani. Tuelewana hapa sasa? Hili jambo muhimu sana lieleweke, sababu ndiyo shubha kubwa. Ukaona watumia umumat ya adilla, wa'tasimu bihablillahi jami'a, lakini huambiwi hablullahi nini. Wao ni kama wasema wa'tasimu jami'an, kama wairuka ile bihablillahi, hawaifasiri na kueleza, ni kama wa'tasimu jami'an. Kwa hivyo mshia mweke, msufi mweke, hizbi sijui hizbu gani mweke, ikhwani mweke, tablighi mweke, huyu mweke, changanya tu cocktail. Usema wenyewe pipa la taka halichagui taka, beba tu, sikutanuka pale. Wadhālika li'annaha taqtadhi at-tafarruqa shi'an. Bid'a siku zote imebeba ndani yake, yani muqtadha au taqtadhi hadhihi al-bid'a at-tafarruq shi'an, kwa sababu bid'a ni hawa, ni watu kufuata matamanio ya nafsi, na kila mmoja ana matamanio tofauti. Bimaana huyu aweza kuwa na tamanio fulani akaongeza jambo fulani katika dini, na mwingine akaongeza lingine, na hata hao ahlul bid'a baina yao pia hawafikiani kwa zile bid'a ambazo wamezizua. Nafikiri mfano Iko wazi au mifano iko wazi kwa ahlul bid'ah. Wewe tizama kwa mfano at-turuq as-sufiyya, kila tariqa ina mfumo wao wa kufanya mambo yao. Kisha waweza kuona tariqa moja ambayo nyingine ile, lakini sasa nyinyi mnzidi ile, ile nzidi, na yule pia atakwambia nayo, na hii yako umetoa wapi? Hebu tunyamazianeni jamani, sote tunzua bana. Kwa hiyo ukaona wao wenyewe pia baina yao wafarikiana, na ndio ukaona kila kukicha hizi bid'a zazidi kuwa nyingi na njia zake zazidi kuwa nyingi. Zamani nakumbuka tukiwa wadogo tukiona hizi zefe, watu tu wapita na kutembea na kama tamayul kidogo mpaka wafika kule wanakokwenda. Ikawa kila siku zikisonga mbele kuna mabadiliko fulani yaongezeka, mpaka leo imekuwa kila chuo kwa mfano au madrasa ya kikhurafi ina mfumo wao wa kucheza mpaka ya mashindano, kuwa unaona madrasa fulani bwana imeleta mchezo mkali mfanana na rege vile, na hawa imefanana na break dance, na hawa sijui imefanana na dansi gani, kila mmoja akazua yake. Sasa wengine wafikia wakati wakasema, angalia pale nyinyi bwana mmeongeza kidogo. Maulidi gani ile? Tunaona maulidi ya London wewe. Mwaka huu mtumwa video maulidi ya London, utasema watu wako disco katika kabisa na nini. Jamaa sema wale wanzidi, wale wanzidi, na wewe yako ulitoa wapi? Yeye ameitunga kwa matamanio ya nafsi yake, na wewe umetunga yako. Sasa nani atamnyoshea mwenzake mkono aseme yule amekosea, wakati nyote nyinyi mnachokifanya ni kile kile kimoja chaitwa nini? Uzushi katika dini. Kwa hivyo uzushi katika dini taktadhi tafarruq shi'an, watu wakawa makundi mbalimbali. وقد أشار Quran الكريم إلى ذلك في قوله تعالى ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Quran imetokea wazi, msifuate hizi njia ambazo si katika ile njia iliyonyoka, vikawa vitawafarakanisha katika njia ya Allah mkaiwacha. وقوله تعالى إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Mtume salama hahusiani na yoyote atakayetahazab na kujiweka kwenye hizbi iliyo kinyume na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Lasta minhum fi shay, huna uhusiano wote na wao. وقد بين الرسول صلى الله عليه وسلم أن فساد ذات البين هي الحالقة وأنها تحلق الدين. Hizi bid'a husababisha watu kuchukiana, na ile chuki baina ya watu ndiyo yenye kunyoa, hainyoi nywele, yanyoa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. So bid'a hizi hatari hizi, zatakikana zipigwe vita. وجميع هذه الشواهد تدل على وقوع الافتراق والعداوة عند وقوع الابتداع. شواهد zote ni dalili za kuonyesha kupatikana mfarakano na uadui pale panapotokea uzushi katika dini. Wa awwalu shahidin alayhi fil waqi'i qissatu al-khawarij. Shahidi ya kwanza katika waqi' ni kisa cha khawarij. Tuangalie khawarij. Idh aadaw ahla al-islam hatta saru yaqtulunahum wa yad'una al-kuffar, waliwafanyia uadui waislamu wenzao. Walivozua bid'atu ya khawarij wakawafanyia uadui waislamu wenzao mpaka wakawa wawaua na kuwawacha kuffar. Thumma yalihim kullu man kana lahu sawlatun minhum biqurbi almuluk, kisha wakawafuata wao kila waliokuwa wana saula na jaula, Allah amewapa ile nguvu, wakawa karibu na wafalme kama walivyokuwa nani, Mu'tazila. Allah aliwaonja ahli sunna katika khilafa ya dawla al-Abbasiyya kuwa Mu'tazila walikuwa karibu na baadhi ya makhalifa wa Waislamu. Nafikiri mwajua kile kilichofanyika.
Fa innahum tanawalu ahla sunnati bikulli nakalin wa adhabin wa qatlin, kila aina ya adhabu walioweza kuwafanyia ahli sunna waliofanyia mpaka kuwaua. Wangapi waliuawa kwa sababu ya fitnatu khalqi alquran? Wangapi? Sema Quran imeumbwa ama maneno ya Allah? Sema maneno ya Allah, kata kichwa mpaka useme imeumbwa, si maneno ya Allah. Maneno ya nani sasa? Allahu musta'an. Thumma yalihim kullu man ibtada'a bid'atan, kisha kila anayezua bid'a katika bid'a hizi zinazozuliwa, fa inna min sha'nihim an yuthabbitu an-nasa 'an ittiba'i ash-shari'ati wa yadhummuhum, ni jambo lao wao kuwavunja watu moyo kufuata sheria ya Allah, bali na kuwasimanga wanaofuata sunna. Tushawasikia wangapi hawana lolote wajualo mawahabi isipokuwa kuweka ndevu na nguo fupi tu wao. Tushawasikia kusema hivyo, sema maneno kama haya, sauti zao tokea hivyo, na sijui vipi zafanana, kama vile wale mashia Abubakar finnar, wako hivyo wote wazungumza hivyo, wazungumza maneno kipuzi puzi na sauti hizo. Na hao huku kwetu hawa mawahabi hawana chochote, wao lao kubwa ndevu na nguo fupi fupi. Utasikia wazungumza hivyo, yani hawajakazana pia kisawasawa kama watu wa sunna. Yani mtu awe na sunna, unajua sunna ya kufanya mume wa kisawasawa na sunna rijal, ahli sunna rijal, ndivyo ilivyo. Wewe ushakatika kisawasawa kwenye bid'a au kuonaje, utabakia nini? Allahu musta'an. Alhasil, utaona wakifanya istihza na kuwasimanga ahli sunna kwa maneno kama haya. Wa aidan fa inna ahla sunnati ma'muruna bi'adawati ahli albid'a, na pia takatufahamu kwa ahli sunna wameamrishwa kuwafanyia uadui ahli albid'a. وقد حذر العلماء من مصاحبتهم ومجالستهم, na wanaovyuoni wametoa tahadhari watu kusuhubiana na wao na kukaa na wao. Wadhālika madhinnatu ilqa'i al'adawati walbaghdha, na kwa hili kutatokea uadui na chuki kweli. Lakin alwizra fiha ala man tasabbaba fi alfurqati bima ahdathahu min ittiba'i ghairi sabili almu'minin, lakini hapa sasa dhambi anayebeba ni yule aliyesababisha utengano huu kwa ile bid'a aliyoizua ya kutofuata njia ya waumini. Walwuqufu 'inda sunani yajma'u al-ummata ala kalimatin wahida, na watu kusimamia sunna hukusanya umma katika neno moja, katika umoja. ويجعلها صفا متراصا وراء الحق الذي بينه النبي صلى الله عليه وسلم، na hujalia umma ukawa ni safu iliyoshikamana kisawasawa, iliyopangika kisawasawa nyuma ya haki aliyoibainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna sunnata wahida, kwa sababu sunna ni moja peke yake. Walakin albid'a la tantahi, lakini bid'a hazina mwisho, kila mmoja na bid'a yake. Hawa masufi, hawa makhadha, ikhwani, wale ni kadha, wale ni kadha, kila aina ya bid'a utaziona. والحق واحد والباطل ألوان وشكول, na haki ni moja, ama batil iko rangi mbalimbali, iko shakli mbalimbali. Wa siratullahi wahidun, na njia ya Allah ni moja peke yake. Wasubulu shaitani kathiratun jiddan, ama njia za shetani ni nyingi mno, njia za shetani ni nyingi mno, waliyadhu billah. Kwa hivyo katika shari ya bid'a ni kuwa bid'a ni sababu ya kufarikisha umma. Alwajhu السادس أن صاحب البدعة عليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Mzushi Atabeba mzigo wa uzushi aliyouzua na mizigo ya wale waliomfuata katika uzushi kama ule ila yaumil qiyama. Qala ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, bebe mizigo yao kamili siku ya kiyama, yao watabeba kamili. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na mizigo ya madhambi ya wale wanaowapoteza bila ya ilmu. وقال صلى الله عليه وسلم من سن ومن سن في الإسلام سنة سيئة, na hapa inakusudiwa ni hizo bid'a, mwenye kuweka njia katika Uislamu isiyokuwa ya kheri ikawa ni mbovu, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi, atabeba mzigo wa lile jambo alilozua na atabeba pia mizigo ya wale watakaoifanyia kazi ile bid'a au lile jambo alilolizua mpaka siku ya kiyama. Min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, bila ya kupunguza katika mzigo wao chochote. Bimaana wale pia watapata mzigo wao na wewe utabebeshwa mfano wa mzigo ule. Kwa hivyo, kwa mfano yule aliyezua maulidi, mpaka leo watu wakisherehekea maulidi na yeye pia abeba mzigo mpaka leo. Kwa sisi tukipinga tuonea huruma wale walioleta ile bid'a hapa, kwa mfano ilikuwa haijulikani, wakaileta hapa, wabeba mirundu ya mizigo mpaka watu watakapoacha lile jambo. Kwa sisi tukipinga tuwaonea huruma hao jamaa zenu walioanzisha, wabeba mizigo mizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wacheni haya mambo ya uzushi katika dini, wabebesha mizigo jamaa zenu huko nyuma. Walamma kanat albid'atu sababan liimatati sunnatin tuqabiluha, na kwa kuwa pia bid'a ni sababu ya kufisha sunna inayokabiliana nayo, fa'ala almubtadi' ithmu dhalika aidan, mzushi atabeba pia dhambi ya kuiondoa na kuifisha ile sunna kadhalika. Kwa mfano, baada ya swala ya faradhi Mtume sallam ametufundisha adhkar, wewe ukazua zile dhikri za pamoja, na ukizichunguza zile dhikri za pamoja hamna pale ndani zile dhikri alizotaja Mtume sallam, au zipo lakini zikafanywa kwa mtindo ambao sio ule aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukafisha ile sunna ya Mtume sallam, utabeba mzigo wa madhambi. Fahuwa ithmun mudha'afun, ni dhambi tena juu yake dhambi juu yake dhambi, dhambi maradufu. Zaidun ala ithmi libtidaa, juu ya ule uzushi wa kuzua kuna mizigo mingine mikubwa ya uzushi anayobeba mtu. Waliyadhu billah, wallahu almusta'an. Alwajhu as-sabi', kumalizia tumalizia alwajhu as-sabi', anna sahib albid'ati la yazdadu min Allah illa bu'da, mzushi hata akafanya uzushi kiasi gani kwa bidii yake yote, basi kila anavyofanya ule uzushi azidi kuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na anavyofikiria yeye. Afikiria ajikaribisha na Allah, lakini ukweli wa mambo azidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الحديث المتفق على صحته في شأن الخوارج: تحقرون صلاتكم إلى صلاتهم وصيامكم إلى صيامهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. الرمية صيد المرمي، kile kinachowindwa inaitwa ramia. Yamruquna ay yakhrujuna min ad-din, watoka katika dini. Na wao wafanya swala nyingi na saumu nyingi, lakini Mtume sana anasema yamruquna min ad-din, watoka katika dini. Kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kama vile mshale unapopigwa kile kiwindo ukatoboa kwa upande mmoja kutoka upande wa pili, pigwa kwenye tumbo kwa mfano, ule mshale ukawa wapita mara moja. Ndio mfano wa khawarij wanavyotoka katika dini alivyoeleza Mtume sallam. Asema Sheikh Raslan, bayana awalan ijtihadahum, Mtume sallam mwanzo akataja ijtihadi yao katika ibada, tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim, ukitizama swala zenu na zao mtazidharau zenu, sio sisi hatufanyi lolote wala fanya ibada. Khawarij wa zamani, lakini hawa sasa hawa sio wale, hao wanao sifa nyingine, lakini hii ni wachache sana wana sifa kama hii. Umesikia nyinyi?
Atakufanya tukio aingie na magoma kwenye na miziki katika gari lake na wanawake na nini namna hiyo, eti atafanya tukio nini hivyo wafanya. Hii ni katika njia za da'wa hii. Hizi ni katika njia za da'wa hizi, ili kuficha watu, unajifanya unasikiza muziki, unaketi na wanawake na nini, mambo ya balaa. Wallahu almusta'an. Tena ثم بين آخرا بعدهم من الله تعالى يمرقون من الدين، بمعنى وكمبالنا الله سبحانه وتعالى. Pamoja na kuwa wao kiswali na kufunga watarajia nini? Kuwa karibu na Allah. Ni kama vile mfano wa watu wa dhikiri wale ukesho ho ho ho, ya waona kifanya vile mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa karibu na Allah. Ya akhi, wewe wazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kila ukifanya bid'a. Wallahu almusta'an. Sallallahu alayhi wa sallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.